Kwa hiyo wanakiogopa kitu. Kuna watu wanaogopa hata mataifa ya nje. Kuna nchi mbalimbali zinakwambia bwana, usimchezee Marekani bwana, yeye ndo Mungu wa dunia. Ala, kuna Mungu wa dunia mbali na Mungu wa akhera mbali. Ala, Marekani kaleta kipi chake duniani? Hapo nchini kwake kuna kipande tu cha mbingu ambacho kaumba yeye au katengeneza yeye? Hana uwezo huo. Huyo ni mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima tumtafute Mola wa haki. Hiyo ndiyo taratibu na shurti na ndiyo vile vile sifa ya kumpa Mwenyezi Mungu. Mungu ambaye kwanza ukimtafuta ujue kwamba hafi, ujue kwamba hafi, ilo ujue. Wa huwa hayu la yamut, na yeye yuko hai wala hafi. Umtafute Mungu kama huyo. Kama hukumpata mwenye sifa kama huyo, huyo kapungukiwa na wala siye Mungu. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum kahubbillah. Kuna miongoni mwa watu wamejitengenezea viungu vidogo vidogo, hivyo viungu vidogo vidogo, yuhibbunahum kahubbillah, wanavipenda kama wanavyompenda Mwenyezi Mungu. Kuna watu bwana, Mwenyezi Mungu hawamuogopi bwana, wanaiamini herinzi. Sema mimi nikiifunga herinzi yangu mambo mazuri, dukani pale mambo yanaenda tu. Kwa hivyo akisahau na mke wangu ile herinzi yangu ipo juu ya meza, na mke naye bwana mshirikina, mke naye mshirikina, mume wangu ipo ipo ipo. Maana wanaona mambo yao mazuri. Bwana kashakuwa na milioni 6, anasema kwa juzi tuna milioni 6 benki huko. Kwa Mungu je, una madhambi milioni ngapi? Benki ndo una milioni 6, kwa Mungu una mamilioni mangapi ya madhambi? Mwanamke anaona mambo mazuri, tushanunua kiwanja. Hey! Toa njino tu utakwenda motoni. Menunua kiwanja cha wapi? Cha motoni. Na karibu mume wangu mambo yake atakuwa mazuri, nakwambia. Mume wangu ukija ukajaliwa tena ukibahatika, hii nyumba tutie chipping eh? Tia chipping nyumba we. Tia chipping. Lakini naona itafikia kwamba hiyo chipping iingie mpaka kwenye moyo. Khatama Allahu ala qulubihim. Inapatikana chipping ya Mwenyezi Mungu. Tunawapiga mihuri katika nyoyo zao. Wa ala sam'ihim, na katika usikivu wao. Wa ala absarihim, na katika uoni wao. Ghishawa, kuna vizibo. Walahum adhabun adhim, hao watakuwa na adhabu ambayo ilikuwa kubwa kabisa. Mwanaume mshirikina anakaa na mke mshirikina. Mke anapiga simu anaambia mume wangu ipo herinzi, nimeitunza vizuri. Wanapendana hawa washirikina kwa washirikina. Njoo muoe wewe shekhe, hukai naye mpaka apate mshirikina mwenziwe. Mwanamke hatoweza kwenda kukaa kwa mume mshirikina mpaka mume mshirikina apate mshirikina mwenziwe. Mwanamke mshirikina hapo watakaa, wataona raha, wanakwenda vyema. Akikaa kwa mtu wa kheri huwa kama anawashwa moto huku makalioni, kila akikaa na bado kila mimi naona bora uniache. Chezo nini? Kwa sababu ana ushirikina kindakindaki. Wamejitengenezea viungu vidogo vidogo, yuhibunahum kahubillah, wanavipenda kuliko wanavyompenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Viungu hivyo vinapendwa. Leo maherinzi yamejaa kila pahala, watoto wakizaliwa wafungwe maherinzi, wengine hawaridhiki hata mvuje mvuje. Hayo ni katika yale yale ya kupelekea kwenda kwenye herinzi. Ana mvuje mtoto, bandua mvuje. Mbona hukumweka mvuje tumboni? Mfanyie sadaka yake bwana mtoto. Umejaliwa, mfanyie hakika.
Umejaaliwa mtoto, mfanyie mambo mazuri mazuri, lakini mtu eti kajikaza, mtoto anamsomea maulidi. Kakueleza nani wewe? Nani kakueleza habari hizo? Hivi ndo kwanza uzae wewe? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa na watoto. Uislamu haukufundisha kulea. Taratibu za Uislamu hazizungumzi kwamba mtoto ana haki zake, afanywe nini. Hapo ndo utakapowaona wazee wa kishirikina waliotafuta Mungu aliyekuwa siye Mungu wa sawa, aliyekuwa sio Mungu wa kweli, aliyekuwa sio Mungu wa haki. Wanaingia katika mambo ya kumlaza na ndimu na kisu, kwa sababu mtoto anashituka. Watu wazima washashituka, hawana Mungu, mtoto afanye nini? Tuko wapi leo? Mpaka inafikia muda mtu kwa vile Mungu watu hawamtaki, hawanaye, eti imefikia muda kwamba tumbaku dawa ya jino. Ah! Sikuonyesha kwamba watu Mungu hawamtaki tu. Tumbaku dawa ya jino bo, tena watu wanazungumziana tena ndio itakuwa dawa. Tumbaku dawa ya jino bo. Nasikia na mie nasikia. Maana hao waliokuwa hawana Mungu kwa wao nasikia na nasikia zao za uongo tu basi. Hawana zile za nasikia ambazo zilotakiwa zile. Qalu sami'na wa ata'na, sisi tumesikia lakini tunatii. Lakini kauli nyingine ya watu wapumbavu washirikina waovu, qalu sami'na wa asaina, wanasema sisi tumesikia lakini tunaasi, hatutaki. Kwa hivyo wanapopewa taarifa kwamba mtoto akizaliwa afanywe haya afanywe haya, kwa vile wao hawataki, wanapingana nayo hayo. Watu watakapooa wafanye haya wafanye haya, kwa vile watu hawayataki hayo, wanapingana nayo. Ukiona watu wameoa au katika ndoa yao lazima furaha yao waweke ngoma, ndo hao tunaowasema sasa. Wametafuta vitu yuhibunahum kahubillah, wanavipenda kuliko wanavyompenda Mwenyezi Mungu. Ni miungu hiyo. Kwani miungu mpaka useme kwamba mie Mungu wangu fulani? Sio hivyo bwana. Mtu nafsi yake inaweza akaigeuza ikawa ndiyo Mungu wake, kwa maana inatoa amri zote nafsi na mtu yuko tayari kutekeleza. Kwa kutokana na hali na hali inavyokwenda, shughuli yetu hii bora tupige ngoma. Ukiona hivyo tayari Mungu wake kashasema wapige ngoma, ndio maana anapiga ngoma. Mungu gani? Mungu nafsi ambaye kajitengenezea mtu mwenyewe kwa mazingira alionayo, na Mungu sheitani ambaye si Mungu wa kweli. Sheitani kajioza Mungu na ameyachukua mengi ya Mungu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akamwambia wakana minal kafirin, toka hapa, umeshakuwa wewe ni kafiri, toka. Amefukuzwa kwa kuiba mambo mengi ya Mungu ambayo hayastahiki. Sifa nyingi za Mungu amezichukua yeye, sifa za Allah anazitaka azichukue yeye shetani. Mwenyezi Mungu ana waja wake, basi shetani kawachukua kawafanya wake yeye, anavyoamrisha yeye ndio watu wanafuata. Kwa hiyo kuna watu wakiamrishwa na mashetani ndio wanavyofuata, na hawa mashetani minal jinnati wan nasi, ni majini na watu. Sasa kuna wengine hawafati watu, lakini wanafata nafsi zao. Ni jumla ya shetani. Nafsi ni shetani, na shetani ni shetani, na nafsi ni shetani, na shetani ni nafsi vile vile. Shetani mwenyewe ni nafsi. Hey. Lakini shetani ni kiumbe. Yawezekana katika kiumbe hiyo nafsi hiyo ikawa ya jini, ikawa ya mwanadamu. Kwa hiyo watu wako tayari kupokea taarifa zozote zinazotoka kwenye vitisho vya shetani, zinazotoka kwenye vitisho vya nafsi yake. Nafsi na shetani kitu kimoja, bas inaeleweka hiyo ni kitu kimoja na inafanya kazi moja. Nabiullahi Yusuf alayhi salam aliyazungumza hayo na Mwenyezi Mungu akatueleza kwenye Qur'an. Alisemaje maneno haya ambayo ni maneno matukufu kabisa? Mwenyezi Mungu ametuwekea ndani ya Qur'ani kutueleza habari hizo. Anasemaje? Anasema Wama ubariu nafsi, mimi siwezi kuitakasa nafsi yangu. Inna nafsa la ammaratun bisui, kwa hakika nafsi inaamrisha mambo maovu tu. Illa ma rahima rabbi, isipokuwa ile ambayo ilorehemewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa ile ambayo ilorehemewa na Mwenyezi Mungu. Hiyo ndo nafsi ambayo itabakia kumwabudu Mungu wa kweli. Kama haikurehemewa itakubali tu kwamba ngoma burudani, itakubali tu kwamba lazima kwenye harusi yake mtu apige ngoma, kwa sababu hiyo nafsi haikurehemewa, iko sawa sawa na shetani. Kama nafsi la amaratum bisui, inaamrisha mambo maovu, na shetani vile vile ya amurukum bisui, na yeye shetani anakuamrisheni mambo maovu. Kwa hiyo nafsi inaweza kuambia mfunge mtoto mvuje huo, utamsaidia huo, mvuje huo. Au akatokea nafsi nyingine ambayo ya mtu shetani, mnamia wangu alikuwa na matatizo hivyo hivyo, anashtuka shtuka, nilimfunga mvuje tukatulia. Na jana dume nalo linakuja na ndevu zake, linahitajika kwamba yeye ndio imamu, anaweza kuwaongoza wale wanawake. Mke wangu unasemaje? Tumefahamishwa kuna dawa moja inaitwa mvuje, hiyo ukimfunga mtoto anatu. Na mimi nakubali hizi dawa za asili hizi. Wewe hujui na ushirikina wa asili vile vile. Au huelewi kama ushirikina umeanzia asili? Tena tufanye nini na hizi ni dawa? Dawa zipo za kutumia kwa kula, dawa zipo kwa kutumia za kupaka. Lakini dawa ukiona kwamba hiyo imefungwa tena ndo haitoki, ndo mtu atakuwa anafanikiwa kwenye mambo yake. Sema sasa unakwenda kwenye mfumo wa herinzi sasa. Taratibu umeingia kinyemela. Umeingia kwenye mfumo wa herinzi, au kuweka kitu kinaning'inia dukani, ukaandikiwa Qur'ani kwa kombe hivi, halafu ukaning'iniziwa hivi. Ushapigwa bao hujijui. Umening'iniziwa, unaambiwa bwana inavutia wateja hiyo. Kama inavutia wateja basi hatari. Basi ingelikuwa yule mtu hifadhi Qur'ani, aliyehifadhi Qur'ani, kahifadhi Qur'ani mashallah, na imamu angelikuwa anazongewa na watu tu, maana wateja wanakuja vipi? Maana yeye anayo nyingi ile Qur'ani. Wewe uliofunga hapo ndo wanakuja wateja, basi na imamu kifuani kwake anayo nyingi.